Jaribu hapa. Timotheo aliambiwa na baba wake wa imani, ukae hapa Efeso na usikubali mafundisho mengine, misingi mingine ya imani iletwe hapa.
Yes.
Shukurani zangu kama vile mke wangu amesema, maana mumesimama pamoja nami tangia nilipokuwa mahali pale ama nilipoingia pale shuleni. Mumetumia mali zenyu zaidi kufanya nipate masomo mahali pale. Mungu wetu awabariki na watende mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata pia katika wakati wa graduation nashukuru sana, maana mlitumia mali zenu mkafanya mambo hayo yafikanie, na nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu wa uzima awabariki. Na pia hata kwa ajili ya homecoming mliweza kutubariki na njia kubwa sana. Langu tu ni kusema ya kwamba Mungu azidi kuwafanikisha, azidi kusimama pamoja na nyinyi. Bwana wetu ainuliwe. Na mahali mali zenyu zilitoka, Mungu akapajaze zaidi, ghala zenyu zikajazwe kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni shukrani za nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maana naona muda wetu ni mzuri, niingie kwa neno. Niambilie jirani, mchungaji alifurahi. Mlinifanya vizuri, Mungu awabariki zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tuingie tu katika ujumbe, maana ningependa pengine tutamatishe kwa wakati ambao unafaa, kama vile Mungu angeniwezesha, maana naona muda wetu ni mzuri kabisa. Amen. Niseme ya kwamba nilipokuwa bado nikiendelea kufikiria kuhusu Jogoo na hata kuja kuleta ujumbe, bado Mungu alizidi kuweka neno la misingi ndani yangu tulinene, japo kwamba kuna jumbe nyingi ambazo tungezinena, lakini zaidi ya mno nikasisitizwa zaidi kuhusu misingi, na ninataka tuendelee na hilo neno, maana Mungu wetu ni mzuri na niko na uhakika ya kwamba atatubarikia kwa dakika ambazo nitakaposimama mahali hapa. Bwana wetu ainuliwe. Ni katika misingi gani ambaye tumesimama kwayo, ama misingi ambaye tumejengwa kwayo ni aina gani? Na pia kujaribu kuangalia baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiangalia, na pia ni vizuri kuyarudia ndiposa tuende pamoja. Bwana wetu ainuliwe. Tulisema ya kwamba ama neno letu lilitoka katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wake wa 24, na ningependa tu turudie hilo neno kidogo kisha tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Amina. Nakwambia kwamba nyumba inapojengwa, ninapotafutia lile neno katika Injili ya Mathayo 7 mstari wake wa 24, nikakwambia kwamba ndiposa jengo likamilike litategemea, jengo litategemea ni msingi gani lilikwisha kuwekwa. Bwana wetu ainuliwe. Halo. Na tumeona kwa jengo kuna gharama huwa inaendwa. Amina. Haleluya. Na ninaamini ya kwamba katika maisha yetu msingi ambaye tutazidi kuwa nao ni msingi umekwisha endewa gharama. Bwana wetu atusaidie. Amen.
Ayasikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
Kila asikiaye maneno hayo yangu na kuyafanya,
atafananishwa na mtu mwenye akili
maandiko inasema ya kwamba atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
Nayo mvua ikanyesha,
naye mvua ikanyesha,
mafuriko yakaja,
mafuriko yakaja,
pepo zikavuma,
pepo zikavuma,
zikaipiga nyumba ile
zikapiga nyumba ile.
isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu maana neno la Mungu limekuwa likitupa ufahamu zaidi tuweze kuelewa ya kwamba habari ya msingi. Amen. Nikakwambia ya kwamba ndani ya nyumba ya Mungu lazima tuwe na misingi minne ambayo inahitajika tuwe nayo. Halo. Jina la Mungu wetu na libarikiwe. Msingi wa kwanza tulisema tuwe na nini? Jina la Mungu wetu liinuliwe. Hatumalizii tu hapo. Tulisema ya kwamba ndani ya LCA yetu kile tunaomba Mungu zaidi na tunamsihi Mungu zaidi ni tuwe na mafundisho, msingi wa mafundisho. Haleluya. Niambilie jirani, msingi wa mafundisho.
Msingi wa mafundisho.
Amina. Hiyo ndiyo jambo moja, na ninamuomba Mungu usiku na mchana ndani ya MCA ya Jogoo kuwe na msingi wa mafundisho, mafundisho yaliyo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na tulijaribu kuangalia angalia tukaona ya kwamba wakati kanisa limekosa mafundisho mazuri, kuna itilafiana ambaye huwa inapatikana kwa kanisa kukua. Bwana atusaidie. Haleluya.
Amen.
Wakati kanisa limekosa mafundisho mazuri, kanisa linakaa katika hali ya uwete. Bwana atusaidie. Na tukaangalia tukaona ya kwamba kuna mafundisho ambayo yametukia na yamekuwepo, ambaye yanaendelea katika hata dunia mzima, ambaye inazuilia mwili wa Kristo kuweza kujuana na Mungu vizuri. Bwana atusaidie. Haleluya. Amina. Na wapendwa, ikiwa kuna kitu tunafaa tutilie maanani ni tuwe na msingi wa mafundisho ambaye itatusaidia kuweza kukua katika kiroho. Amen. Na nikakupa tu baadhi ya mfano tukaona ya kwamba kumetokea mafundisho hata katika nchi yetu, hata pale Shakahola, sio tumeona. Na katika mafundisho haya yamefanya uhai wa watu wengi kuangamia. Niambilie jirani, ni mafundisho. Amen. Na hii ndiyo sababu kubwa tunataka tuhakikishe pakiwa na uwezo wa kiungu na hekima tuweze kupata mafundisho mazuri. Haleluya. Tukaona hata watu wamekuwa wakifundishwa katika kuenda ibada ambazo ni za kuwa wachawi. Bwana tusaidie. Ambia jirani, ni mafundisho bado. Lakini tukaona neno ni ya kwamba kama tunaweza pata mafundisho, haleluya, tuwe na msingi wa mafundisho ambaye ni mazuri, kuna baadhi ya mambo haitatusumbua. Bwana wetu ainuliwe. Haleluya. Amen. Na nilipokuwa ninaendelea kufikiria kanisa tupate mafundisho, hii itakuwa ni kwa faida yetu. Hatutapata kuimbishwa katika mafundisho ya namna ambayo haijatokana na msingi wa Mungu. Bwana atusaidie. Haleluya. Nimewahi kukutana na watu ambayo wako na msingi, hata habari ya kuabudu siku inatatanisha watu sana. Siku mtu anakuambia siku ya juma ndiyo siku ambayo ni kamili. Halo. Bwana wetu apewe sifa. Mwingine anakuambia siku ya Friday ndiyo siku ambayo ni kamili ya kuabudu. Lakini tukiwa na msingi wa neno, tukiwa na msingi mzuri wa
Mafundisho tutafahamu tunafaa tumwabudu Mungu siku baada ya siku. Haleluya! Bwana wetu ainuliwe. Amen. Tuangalie neno katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 11 mstari wa 3. Neno linasema namna gani?
Nasema hivi Zaburi 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika.
Neno linasema kama misingi ikiharibika. Halo, nilikwambia ya kwamba hakuna kitu kizuri kama kufahamu misingi yetu ni ya namna gani katika wokovu huu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno linasema kama misingi ikiharibika,
Mwenye haki atafanya nini?
mwenye haki atafanya nini? Jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Amen.
Nikakwambia ya kwamba kuna wakati misingi inaharibika. Haleluya.
Amen.
Mwenye haki atafanya nini? Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Kile tunataka tuhakikishe kanisa ni ya kwamba tuwe na msingi uliye bora, msingi uliye thabiti katika imani ambaye tuko ndani yake. Haleluya. Bwana wetu atusaidie. Nikakujulisha, nikakwambia ya kwamba jengo hili lilipokuwa linaendelea kujengwa, kile kilihusika ni msingi. Halo, huo msingi ndio umehusika katika kubeba hili nyumba. Bwana wetu atusaidie. Nasi katika imani itategemea ni msingi mgani ambaye tumewekwa katika imani. Jina la Mungu wetu na libarikiwe. Haleluya. Tukasema lazima tuwe na mambo manne katika MCA yetu ya Jogoo katika jina la Yesu Kristo. Na msingi wa kwanza ndio tunaendelea kuangalia, tuwe na mafundisho yaliyo mazuri, tujue Mungu wetu vizuri. Haleluya. Tujue neno la Mungu wetu vizuri. Amina. Hatutaimbishwa ama hatutawindishwa na imani ambazo ni imani potofu. Jina la Mungu wetu na litusaidie. Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Nilipokuwa najaribu kuangalia habari ya misingi, nilikuwa namuomba Mungu, maana pia ndani ya mioyo yetu tumewekwa misingi ya neno la Mungu. Kukiwa kuna misingi ambaye haipelekani na imani hii, Mungu wetu atusaidie tubomoe, tujengwe kwa misingi ambaye ni ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Na sio kwa jambo lingine isipokuwa ni kwa kufundishwa neno la Mungu peke yake. Bwana wetu asifiwe. Amen. Na ikiwa kuna kitu kimetusumbua wapendwa, kuna misingi iliyowekwa ama iliyojengeka hata pia kutoka kwa familia ambazo tumetoka. Haleluya. Hiyo misingi inatuzuilia tuweze kupata mafundisho ya neno la Mungu vizuri. Na niko na hakika tutakapoendelea, Mungu wetu anaenda kutusaidia. Lazima tutajengeka kwa misingi ambayo ni ya mafundisho ya neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tuangalie neno la Mungu. Ni kuendelea tu, tunaendelea kidogo ili Mungu wetu akatusaidie. Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 1. Tuone neno la Mungu, tuone maneno ambaye mtumishi wa Mungu huyu Timotheo, maana ikiwa kuna mtu aliwekwa misingi ya neno ni Timotheo. Bwana asifiwe. Na hiyo misingi ndio tunataka tujaribu
Na tuhakikishe ya kwamba tumeipata katika jina la Yesu Kristo.
Inasema hivi:
Inasema,
kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani.
oh, rudia hilo neno vizuri. Kwa Timotheo mwanangu.
Ni Kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Tatu, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso.
Nataka uangalie uone Paulo anatumika sana kuweka maneno ya msingi katika mwana wake Timotheo. Haleluya.
Amen.
Na anasema kwa Timotheo mwanangu, hasa katika imani, na neema na iwe kwako. Jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Amen.
Na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama vile nilivyokusihi, ndivyo Paulo anamwambia Timotheo, kama vile nilivyokusihi.
Mm.
Amina. Hata nami asubuhi ya leo nawasihi mkubali tuweke misingi ya neno la Mungu ndani ya mioyo yenu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Hii ina maana ya kwamba mahali popote utakaposimama, amina, kama vile ndugu wetu amesema amekwisha kutamatisha masomo yake, kuna msingi wa masomo amekwisha kuwekwa. Halo, jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Oh yes.
Na amesema ya kwamba anatuaga, na kuna neno amelitaja akasema ya kwamba amefurahia sana kuwa mahali hapa Jogoo.
Mm.
Kwa hivyo kuna msingi amepata kutoka kanisa la Jogoo.
Mm. Yes.
Bwana wetu ainuliwe. Hiyo misingi ndiyo ninaiongea ya kwamba hata baada ya huyu ndugu kuondoka hapa Jogoo, misingi ambayo amepata ya neno mahali hapa itaweza kumsimamisha na kumuimarisha maisha yake katika jina la Yesu.
Amen. Mm. Yes. Mm. Yes. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo anaweza enda akasurvive hata kwa desert, maana kuna msingi wa neno.
Mm.
Halo, ambaye aliyepata mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa Paulo akawekeza maneno mengi na misingi akaiweka kwa Timotheo. Halo, akamwambia nilikusihi ukae Efeso.
Amen. Mm.
Amina.
Amen. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Sasa aliambiwa maneno hayo. Amina.
Amen.
Nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Mm-hmm. Mm.
Bwana wetu apewe sifa.
Oh yes.
Tumeona ya kwamba katika dunia kumejaa misingi ya elimu tofauti tofauti.
Yes.
Bwana atusaidie.
Mm.
Haleluya. Nimewahi kutana na watu misingi ya elimu ya kwao, wanaambia watu imani ambayo tuko naye lazima ufunge kitambaa mpaka kwa masikio. Niambilie jirani, hayo ni mafundisho. Wengine wanaambia ya kwamba lazima uvae nguo ndefu na ikuwe imefunika mpaka huko chini, bado ni mafundisho na elimu. Halo.
Amen.
Na bado wengine wamepata mafundisho mengine, wanaambiwa hapa ukikuja lazima uvae ile ya hapa, bado ni mafundisho. Na hii inatusaidia kukamilika, hii inatusaidia kudumu katika imani. Jina la Mungu wetu liinuliwe.
Amen.
Inatusaidia kuweza kuwa na msimamo wa imani.
Mm.
Anasema hii inatusaidia kuwa na hekima ya kujua watu ambaye sio wazuri, watu ambaye
Yes. Mm. Yes. Mm.
Visivyo.
Yes.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Paulo akamwambia Timotheo ya kwamba usikubali elimu nyingine ama mafundisho ya elimu nyingine ipatikane Efeso ambaye haijatokana na imani ya kwetu. Jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Yes.
Mstari wa 4 anasema namna gani?
Wala usiangalie hadithi na nasaba.
Wewe wacha mchezo. Hii mambo iko. Nimewahi kutana na Mokorino. Hawa vilembe ya white anajiita Muisraeli. Bwana atusaidie.
Amen.
Nilipokuwa katika ile hali, nikiwa katika habari ya imani, mchanga wa imani. Halo. Yule mtu na niita tusaidie hata kuepukana na manabii wa uongo. Bwana atusaidie.
Amen.
Si eti unabii ukitolewa unaupokea, chunguza, pekua, angalia. Halo.
Yes.
Amen.
Amen.
Sasa tulipokuwa tunajadiliana katika imani, maana tulikuwa tunahitilafiana. Halo.
Yes.
Jamaa kuli mafuta fulani, sijui akunywi nini, tukasumbuana sana. Bwana atusaidie.
Amen.
Sasa kile aliniambia, ndipo ujue Mungu anaongea na mimi. Hata Mungu ameniongelesha tayari, unafaa ufunge kilemba. Na ndiposa uamini usiku wa leo Mungu anaenda kukutembelea. Na unajua tunapenda hiyo sana. Niinulie mkono wako wale wanapenda kutabiriwa. Asante, tuko wengi. Sasa wale wanapenda hiyo sana. Sasa akaniambia usiku wa leo lazima Mungu akutembelee. Halo.
Amen.
Na utaona ukivishwa kilemba. We, wacha usiku ifike. Sema kutembelewa na Wakorino. Sema ile gharama yao na ile karingilingili yao hiyo. Ay. Kweli huyo ni Mungu? Ukiwa kwa imani ya kweli, Mungu anaweza akakubadilisha. Bwana asifiwe. Hii ilikuja mfululizo siku tatu. Siku ya nne akakuja akaniambia, najua ameongea, amekuongelesha, toa ripoti. Na tayari amekuja nacho, anipige. Halo. Ukiwa mtu hauna misingi ya mafundisho mazuri, utayumba yumba, utaona ni Mungu. Na hivyo kwa maana tunaomba Mungu atusaidie ya kwamba tuwe na misingi ya mafundisho. Lazima kuna misingi tutaiharibu hapa. Kama vile Timotheo aliambiwa na baba wake wa imani, ukae hapa Efeso na usikubali mafundisho mengine, misingi mingine ya imani iletwe hapa.
Yes.
Amina. Jina la Mungu wetu na libarikiwe. Amina.
Amen.
Sasa nashukuru Mungu. Ndugu, tulipoomba na yeye na tukaomba, njia ilifunguka ama ilikataa? Ongea vizuri waelewe. Unajua saa zingine wewe unafundishaga na mifano.
Ilikataa.
Sasa mi ni maswali. Amina. Njia ilikataa ya kuenda, maana hatuelewi kwa ile madhabahu. Oh my God.
Yes.
Si ndio tujue ya kwamba Mungu wetu anataka tubaki na imani tuliyoipokea ya kwanza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine kwa kesha tulihubiri na nyinyi, tukasema ya kwamba hata kuna maeneo Mungu alikataza Paulo kuhubiri. Akaambia kwamba usihubiri Asia Paulo.
Yes.
Kwa sababu gani? Maana pengine angekanyaga Asia, Wahindi wangemaliza. Halo.
Hello.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Niambie jirani yako, sio kila mahali ambapo ni pa kuendwa
Sio kila mahali ambapo Ni pa kwendwa.
Panahitaji Mungu akusaidie sana.
Panahitaji Mungu akusaidie sana.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Amen. Mafundisho mengine ni mazito wapendwa, ambaye imesumbua watu, watu wanapitia shida kubwa sana. Halo.
Yes.
Mstari wa 4 unasema namna gani?
Mstari wa 4 unasema hivi. Tuko katika Timotheo wa kwanza mstari chapter 1 verse 4 inasema hivi: wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo.
Sasa akaambia kwamba ambia wale watu wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo.
Ziletazo maswali wala si madaraka.
Yani, halo.
Amen.
Wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo, ziletazo maswali mengi. Halo, unaweza kukutana na watu ambayo wako na misingi za kidini tofauti.
Yes.
Ukikaa na wao hapo mtasumbuana. Hii town nimewahi kuwa katika hali ya kibiashara, kuna mahali hata mke wangu anajua. Na watu ni hawa hawa tu niliwaacha hapo ndani ya stage, na bado nimekuta wakiulizana maswali ya nasaba ambayo hayaishi, maswali ambayo haina msaada. Habari ya siku ni gani? Halo. Aha. Na imekuwa ni shida mpaka vita. Wengine mnahitilafiana katika imani, wanakuchukia kuliko mambo haya yote. Timotheo akashauriwa mambo kama hayo.
Ziletazo maswali wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo.
Akaambia fanye hivyo, mambo kama hayo haiko kwa imani yetu. Wachana naye, ambia jirani wachana naye katika jina la Yesu.
Wachana naye Yes.
Twende mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema hivi:
Uone sasa watu hawa ambaye ni wasiku, watu wa sheria. Sisi hatupo chini ya sheria, sisi ni huru.
Amen.
Haleluya. Hatuko chini ya sheria ya siku. Tunamwabudu Bwana kila wakati.
Yes. Wapendwa, kuwa walimu wa sheria. Nitarudia. Wapenda kuwa walimu wa
Hawa watu wapenda kuwa walimu wa sheria, watu walio na mafundisho na hali kama zile, wanapenda kuwa walimu wa sheria. Tutawajua kwa hiyo njia moja kwanza. Kuna sheria wameweka katika imani yao ambaye haipelekani na imani yetu.
Yes.
Bwana atusaidie.
Yes. Wapenda kuwa walimu wa sheria, hiyo ni moja. Ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wanenayo kwa udhabiti.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Neno la Mungu limetuambia kwamba watu hawa wapenda sana kuwa walimu wa sheria, ingawa hawafahamu. Oh my God.
Yes.
Haleluya, hawafahamu wasemayo, wala mambo yale wanenayo
Kwa udhabiti.
Kwa udhabiti. Hawajui.
Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Sisi twajua sheria ni njema.
Kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali.
Kama mtu akifanya nini?
Akitumia kwa njia iliyo halali.
Niguzie jirani yako mwambie halo halo.
Halo halo.
Amina.
Amen.
Amen.
9.
Njema kama mtu akitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu. Mstari wa 9.
Ya kuwa sheria haimuhusu.
Lakini huyu mtu afahamu ya kwamba sheria
Yes. Haimhusu
haimuhusu mtu wa haki.
mtu wa haki.
Sheria haimuhusu mtu wa haki. Sisi tu huru wapendwa.
Yes.
Ainuliwe Jehova. Sheria haimuhusu mtu ambaye anatenda mambo ya haki.
Yaani sio yake. Bali waasi na wasio wataratibu.
Sasa sheria inahitaji sheria ya nchi ya Kenya. Niambilie jirani, sheria ya nchi ya Kenya
Sheria ya nchi ya Kenya
inawahusu sana watu ambao watendi haki ya nchi,
inawahusu sana watu wasiotenda haki ya.
lakini kwa mtu ambaye anatenda, yeye ni huru. Anapotembea anajua hili jambo sio nzuri, anapotenda anafahamu hili jambo sio jema.
Yes.
Rudia hilo neno vizuri.
Akilifahamu neno hili ya kuwa
Mtu huyu alifahamu hili neno ya kuwa
sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri.
Hayayaya. Sheria inahusu watu wa namna hiyo.
Yes. Na wenye dhambi
Na pia wenye dhambi na wanajisi
na wanajisi na wasiomcha Mungu
na watu wasiyemcha Mungu
na wapigao baba zao
na wale wanayepiga baba zao
na wapigao mama zao
na wale wanapiga mama zao.
na wauaji.
Sheria ni kwa hawa, maana itawakamata.
Yes. Na wauaji. 10. Na wazinifu na wafilaji.
Sijui kama umewahi kutana na mtu ambaye katika mafundisho yake anafundisha tu habari ya sheria, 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 hana jambo lingine. Bwana tusaidie. Wangapi wamewahi kutana na mambo haya? Ni mimi tu. Halo. Sasa utakapokutana na watu wanaenena hili neno, utarudi katika Timotheo wa kwanza. Halo. Bwana atusaidie. Chapter 1 verse 7. Waambie sheria inahusu hawa watu.
Yes.
Amina.
Amen.
Sheria si ya mtu wa haki, bali waasi. Waasi inahitaji waasi. Na nini nyingine? Yes, tusomee.
10. Na wazinifu
Yaani sheria inahitaji watu wasinifu na wafiraji
na wafilaji na waombao watu na uongo wa uongo, nao wapao kwa uongo, na likiwapo neno lolote linginelo lisilopatana na mafundisho yenye uzima.
Sasa Paulo akamwambia ya kwamba pakiwepo na neno lingine lisilopatana na mafundisho yenye uzima, pakiwepo. Oh Jesus.
Oh yes.
Haituhusu sisi. Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie Timotheo wa kwanza hiyo chapter 4 kuanzia mstari wa kwanza tuende chapter 4
Timotheo wa kwanza 4
kuanzia 1 tu mpaka 7. Nitamaliza na hilo neno siku ya leo na Mungu wetu atatubarikia.
inaanzia 1 inasema hivi.
Tunazungumza tu habari ya kwamba tumesema tuko na misingi minne ambaye tunafaa tuwe naye katika maisha yetu. Amina. Ama sisi waumini wa hapa Jogoo. Bwana asifiwe. Msingi wa kwanza tumesema lazima tuwe na mafundisho Ambaye ni mafundisho mazuri ambaye itatufanya tudumu katika imani. Haleluya.
Yes.
Jambo la pili, lazima tuwe na msingi wa uongozi ambaye ni uongozi mzuri ambao utatuongoza kufikia mambo ambayo inahitajika kumjua Mungu vizuri. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana wetu ainuliwe.
Amen.
Jambo la tatu, lazima tutakuwa na msingi ambaye ni msingi wa maombi. Watu wajue kujiombea Mungu wao, watu wajue kwenda mbele za Mungu wao wenyewe na kumwomba Mungu katika jina la Yesu.
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nalo jambo la nne, Bwana wetu apewe sifa. Ni lazima tujue kumtumikia Mungu wetu na mali zetu. Haleluya.
Yes.
Na tunapoendelea na kuambia mara kwa mara, guza jirani, tuende pamoja.
Yes.
Ndiyo, katika jina la Yesu. Yes. Muguse tu. Ehe, neno linasemaje? Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 4 verse 4 inasema hivi: basi Roho anena waziwazi
chapter 4 Roho anena waziwazi,
kwamba nyakati za mwisho
yaani Roho ananena wasiwasi ya kwamba nyakati ambazo ni hizi za mwisho,
wengine watajitenga
itafika wakati watu watajitenga katika habari ya imani, Imani ambayo tunaiamini, watu watatoka katika maeneo ya imani.
na imani.
Bwana asifiwe.
Yes. Wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho ambazo zinadanganya
na mafundisho ya shetani.
Na mafundisho pia ya kishetani. Ukweli ni ya kwamba mambo haya tumeyashuhudia yakiendelea katika siku ambazo tunaishi. Bwana tusaidie. Haleluya.
Yes.
Tumeshuhudia hata watu wakiambiwa kwamba wasioane, wasipooana wataenda moja kwa moja mbinguni. Tumeshuhudia watu wakiambiwa ya kwamba watu waoane ndiposa wapate kuingia mbinguni. Haya ni mambo na mafundisho ambayo yanaendelea katika dunia ambayo tuko. Bwana tusaidie.
Amen.
Tumeona watu wakifundishwa mafundisho, watu waombe mpaka wakufe, ati wataenda moja kwa moja mpaka wapi?
Mbinguni.
Hiyo ni mafundisho ambayo yametokea katika nyakati za mwisho. Na hii elimu lazima kanisa tupate mafundisho ya kutujulisha ya kwamba kuna mambo kama hayo tukifanya hakuna mbinguni tutaiona.
Yes.
Halo.
Hello. Mbili inasema hivi. Inasema hivi.
Tujiepushe na roho ambazo zinadanganya. Bwana atusaidie.
Amen.
Na mafundisho ya kishetani tumeyashuhudia. Lakini najua tukiwa mahali hapa tutakuwa na msingi.
Amen.
Bwana wetu ainuliwe.
Kwa urafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Tatu, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula.
Bwana atusaidie sana. Mstari wa 3 na maneno mazuri. Halo.
Amen.
Ya kwamba Paulo bado akiendelea kushauri Timotheo akamwambia maneno haya ya kwamba watu hao watatokea walio na elimu na mafundisho yasiyoambatana na imani yetu. Haleluya.
Amen.
Wasiambatana na imani yetu. Niliomba tu, nikiomba tu na ni vizuri, nitaitumia tu moja, sitatumia ya pili. Amen. Haleluya.
Amen.
Wasiyepelekana na imani hii tuliyo naye, watu hao watakuwa na mambo ambaye ni ya mafundisho yasiyefaa.
Na tumeona ya kwamba mafundisho ya kwamba wakiwazuia watu wasioe na kuamuru watu wajiepushe na vyakula, baadhi ya vyakula. Bwana wetu atusaidie.
Yes.
Bwana atusaidie kanisa. Ni lazima tujichunge na mafundisho ambaye yameinuka, mafundisho ambaye yamesimama, mafundisho ambaye yamewekwa itatokana na msingi wa Mungu. Halo.
Halo.
Sasa Timotheo akaambiwa ya kwamba hawa watu watatokea wakiwazuia watu wasioane na kuamuru watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba.
Vipokewe kwa shukurani.
Yaani vyakula hivi vikipokewa kwa shukurani na walio na imani.
Wenye kujua hiyo kweli.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo itatubidi wapendwa, tujiepushe na mafundisho kama hayo, maana hakuna chakula ambacho tumewekewa mipaka ya kukitumia isipokuwa vyakula pengine ambavyo vimetolewa katika ibada ya sanamu.
Yes.
Halo. Mstari wa 4.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Kwa maana kila kiumbe, ruka tu tuende mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema hivi. Wakumbushe ndugu mambo hayo.
Sasa Timotheo akaambiwa ya kwamba wakumbushe wa ndugu mambo hayo,
Nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu,
na utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu
na mzoefu wa maneno ya imani
na mzoefu wa maneno ya imani
na mafundisho mazuri yale yaliyofuata, na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata.
Haleluya.
Amen.
Hii ni mambo ambayo unafaa ufundishwe na ukubali kuyafuata. Bwana wetu atusaidie. Nataka nimalize na neno ambalo liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mpaka 6. Matendo ya Mitume, hiyo ndio ninamalizia naye. Kwa imani, kaa kwa mafundisho uliyofundishwa. Amina.
Amen.
Imeisha.
Bali hadithi za kizee zilizokuwa za dini uzikatae, nawe uzizoee kupata utauwa. Inamaliza hivyo.
Barikiwa sana ndugu. Sasa tuone Matendo ya Mitume, nimalize na hilo neno.
Matendo ya Mitume.
Tuone ya kwamba wapendwa, si saizi, sio saizi, sio saizi. Mafundisho ambayo sio mazuri ilianza hata wakati wa mitume. Lete tu beti tubadilishie hapa.
Kuanzia 1 inasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudi.
Sasa ninataka tuone kanisa, Bwana tusaidie, ya kwamba mafundisho yaliye kinyume na maadili ya Mungu sio siku za kwanza kutokea.
Amen.
Halo.
Yes.
Hayajatokea sasa, yalianza kitambo. Mafundisho ya upotovu si wakati yameanza. Bwana atusaidie.
Amen.
Yalianza kitambo. Sasa katika kitabu cha Matendo haya ya Mitume, maandiko inatuambia ya kwamba kukatokea.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi, wakawafundisha wale ndugu ya kwamba.
Sasa kukatokea watu walioshuka kutoka Uyahudi.
Msipotahiriwa kama desturi ya Musa.
Sasa hao watu walikuja na njia tofauti. Halo.
Yes.
Wakaja na msingi wa mafundisho. Bwana atusaidie.
Yes.
Bwana atuhurumie kanisa la Bwana.
Amen.
Tuweze kuwa na msingi wa mafundisho ambaye ni bora. Hii tu ni mfano tunapitia tu, ni neno lilitukia.
Yes.
Ni kupitia tunapitia tupate ufahamu. Tuweze kuelewa tukiwa na msingi wa mafundisho.
Itatusaidia namna gani kukaa katika dunia ambayo imeharibika tayari? Halo.
Halo.
Na kwa imani ambayo tumeipokea tutakaa namna gani katika imani hii tuliye ndani yake?
Yes.
Sasa kukashuka watu waliotoka katika Uyahudi. Walipokuja wakafundisha watu. Halo.
Yes.
Na ujue ya kwamba sisi watu wa mataifa ni huruma imetufikia. Hatukuwa ndani ya wokovu huu, ni rehema za Mungu.
Yes.
Amina.
Yes.
Zimetufikia watu wa mataifa. Mahali pengine unakuta Yesu anasema hivi ya kwamba siwezi chukua mkate wa mtoto nipatie mbwa. Halo.
Yes.
Huyu mama alikuwa mama wa mataifa. Bwana atusaidie.
Amen.
Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba vitu ama mali ya wana wa Israeli hata ipeana nje ilikuwa ni yao. Halo.
Yes.
Nikakwambia kwamba mpango wa Mungu tangia mwanzo, Mungu alikuwa amepanga watu wa mataifa watapata habari ya wokovu.
Yes.
Amina.
Yes.
Bwana atusaidie.
Amen.
Na tukaona vile njia ilikuja mpaka watu wa mataifa wakafikiwa na uokovu hadi sisi tumeupokea.
Yes.
Ilikuwa ni mpangilio na mpango wa Mungu bado ya kwamba sisi wa mataifa tutapokea wokovu.
Yes.
Halo.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana Yesu alikuja kwa watu walio wake na walio wake wakamkataa.
Yes.
Amina.
Amen.
Jina la Mungu wetu na libarikiwe.
Amen.
Sasa tunaona ya kwamba katika siku za kale, wakati wa Musa, ilikuwa ni lazima mtu apite katika tohara katika Israeli. Na sasa imefika ni kipindi ambapo watu wa mataifa wamefikiwa na wokovu. Halo.
Yes.
Na watu wa mataifa hawakuwa wanapitia katika habari ya tohara. Sasa kukatokea wandugu waliyekuwa katika imani wakashuka kutoka Uyahudi, wakaja wakaleta mafundisho ya kwamba mtu asipotahiriwa.
Kwambia hivi, wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
Sasa sivyo tuko katika mafundisho. Wakaja wakafundisha ndugu.
Wakawaambia hivi ama wakawafundisha hivi, msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Halo. Hiyo ndio maneno walikuja naye, ni mafundisho. Niambie jirani, ni mafundisho.
Mafundisho.
Hawa ndugu walishuka kutoka Uyahudi wakaambia wapendwa, msipotahiriwa kama desturi za Musa hamwezi kuokoka.
Kuokoka.
Kumekuwa ingine lazima ukatwe sikio kidogo ndiposa uingie. Halo. Lazima ufanye kwa namna hii ndiposa ukubalike umeokoka. Ni baadhi ya mafundisho.
Sasa baadaye kidogo itakuwa hivi. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa,
Sasa ikawa Paulo na Barnaba waliposhindana, haleluya, waliposuguana katika habari hii, amina.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na ujue ya kwamba Petero, maandiko inasema ya kwamba akiwa katika hali ya sala, Mungu akamtembelea na kipanzi ambacho kilikuwa kimewekwa vitu aina tofauti tofauti vya watu. Naye Mungu akamwambia mkaa ule. Akasema hapana, sijawahi kula vitu kama hivi. Mungu alikuwa anazungumza habari ya Israeli na mataifa. Bwana tusaidie. Sasa akaambia kwamba itambidi aende mpaka kwa Kornelio, ndiposa angalau watu wa mataifa wapokee wokovu. Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Halo. Petro akaingia kwa nyumba ya Kornelio, watu wa mataifa wakapokea
Amen.
Na wako wametahiriwa wakapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Tuendelee.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana nao watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
Pale Yerusalemu palikuwa na msingi wa mafundisho na imani, maana imani hii ilitoka Yerusalemu pale. Bwana atusaidie. Sasa ikabidi kukawa na majadiliano, Barnaba na wandugu waliyekuwa mahali pale wakajadiliana ya kwamba wateremke waende mpaka Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya hilo swali, maana imekuwa ni swali kubwa.
Yes. Basi wakasafirishwa na kanisa.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Wapendwa, hawa walisafirishwa na kanisa. Amina. Walisafirishwa na njia gani?
Kafadhiliwa.
Na miguu ama. Sasa hapo ndio tutarudi kwa neno letu, misingi ya matoleo yetu. Walisafirishwa na kanisa. Amina.
Amen.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen. Wakapita kati ya nchi ya Foinike
Wakapita katika nchi ya Foinike na Samaria,
na Samaria wakitangaza habari za
kuokoka.
kuokoka kwao mataifa.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Foinike na Samaria walishukia hizo njia, lakini walienda wakihubiri habari ya wokovu wa mataifa.
Yes.
Halo, sasa watu wa mataifa wakawa wameingia kwa mpango na makusudio ya Mungu ya wokovu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Halo.
Amen. Wakawafurahisha ndugu sana. 4. Walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee.
Haleluya. Walipofika kule walikaribishwa na mitume Na kanisa na wazee.
Na kanisa. Nao wakaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. 5. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo,
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo
walioamini wakasimama wakisema, ni lazima watahiriwe.
Hey, halo. Hani watu wako na mafundisho. Bwana atusaidie. Baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo waliyekuwa wameamini wakasimama wakasema ni lazima kutahiriwa na kuagiza kushika torati ya Musa.
6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo.
Ni jambo lilibidi likaliwe chini na wazee na mitume ili waweze kulijadili. Halo.
Yes.
Maana lilikuwa ni jambo lilikuwa ni gumu, kulikuwa kumekuja mafundisho ambayo ilikuwa imeleta utatanishi katika habari ya imani. Bwana atusaidie.
7 inasema hivi: na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili.
Bwana wetu apewe sifa. Sasa huyu Petro amesimama kwa ile neno nilikuguzia ya kwamba alifika kwa nyumba ya Kornelio na Mungu ndiye alikuwa amekusudia ya kwamba wokovu ukapatikane kwa watu wa mataifa. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Jina la Mungu wetu litukuzwe.
Amen.
Jina la Mungu wetu liinuliwe.
Amen.
Mungu alikuwa amekusudia kupitia Petro mlango wa wokovu kwa watu wa mataifa. Amina.
Amen.
Ya kwamba watu wa mataifa wataweza kupokea wokovu kupitia Petro, na wokovu huu ukaweza kuonekana na kudumu ukatufikia hata sisi.
Basi.
Bado hapa Petro anaendelea kuongea kama amesimama kwa mkutano, nane inasema hivi: na Mungu ajue mioyo ya watu awashuhudie akiwapa Roho Mtakatifu vile vile.
Sasa Mungu ambaye anayejua mioyo ya watu, Mungu ambaye anajua mioyo ya watu, alikuwa amejua mioyo ya watu hao na wakajaza mpaka Roho Mtakatifu, watu wa mataifa.
Yes. Kama alivyotupa sisi.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Yes.
Yaani neno ni ya kwamba vile Waisraeli walivyojazwa na kipawa cha Roho Mtakatifu pasipokuwa na mambo mengi, maana Mungu haangalii jambo lingine, anaangalia moyo.
Yes.
Walijazwa mitume siku zile, Waisraeli wakajazwa.
Yes.
Pia Mungu alipotembea kwa Kornelio, wapendwa hawa wa mataifa walijazwa yule yule Roho tu.
Yes. Sasa bado hapa Petro anaendelea kuongea mstari wa 9 akiwa katika mkutano anasema hivi: wala hakufanya tofauti kati yetu sisi nao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Yeye Mungu vile alifanya, aliwasafisha mioyo.
Oh, yes.
Haleluya.
Yes.
Yaani Mungu, tukiwa na mafundisho mazuri wapendwa, tutaweza kuelewa habari ya vile Mungu anafanya kazi.
Yes.
Amina.
Yes.
Mungu hafanyi kazi kama wanadamu. Bwana tusaidie.
Sasa mbona mnajaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua?
Sasa wanaambiwa hivi, lile kongo ambalo lilikuwa na baba zao, wanakumbushwa baba zao wa Israeli walikuwa na yani kongo ambalo hawakuweza kulibeba, maana zile sheria zilikuwa nzito sana.
Yes. Yes.
Halo, walikuwa wameandikiwa mpaka wanawekwa kwa shingo zao, wanavalishwa wazibebe.
Yeah.
Popote wanapoenda wanasoma ili wasimtende Mungu dhambi, lakini ikawa ngumu kwao, ikawa mzito.
Yes.
Yesu amekuja kwa njia ya neema, wapendwa, tumeokolewa kwa neema. Halo, tumeokolewa kwa neema.
Yes.
Tungeishi kwa hii njia, hatungapenya wokovu. Bwana tusaidie. Kuangalia mambo ambayo inatuzuilia tuwe na misingi. Amina. Mungu wetu atusaidie. Mungu atusaidie tuzidi kuwa na misingi. Elimu ambazo zinatoa watu katika maadili ya imani. Mungu atusaidie mchana wa leo tuweze kupata mafundisho ambayo itatusaidia kukatana na mafundisho ambayo imeingia katika dunia, ambayo imeingia katika nchi yetu ya Kenya, ambayo imeingia katika madhehebu, ambayo inatutoa katika imani ya kweli. Wametoka kwa imani. Watu wengi wamekatana na imani walioipokea ya kwanza, maana tayari mafundisho yameingia ambayo yanapotosha watu katika imani, ambayo inatoa watu katika njia za Mungu. Timotheo akanenewa akaambiwa ya kwamba aweze kulinda hiyo imani na afundishe wapendwa. Mungu awabariki. Mungu awatende mema.